Mioyo yetu inadunda viwanjani.
Chama Clatous Mwamba Lusaka. Saido Ntibazonkiza Antibiotic.
Hii Azarsports.
Walai mzuri.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Karibu Azar. Yes, ebana, trending story katika ulimwengu wa michezo hapa nchini Tanzania ni nyota wa klabu ya soka ya Simba Clatous Chama kuweza kusaini mkataba wa miaka 3, lakini sambamba na hivyo kocha wa zamani wa Simba Sven Vandenbroeck ametambulishwa rasmi kama kocha wa AS Rabat ya pale nchini Morocco na ameweza kusaini kandarasi hizo. Sasa basi, story hizi mbili zina trend kwa sababu moja, inahusishwa kwamba Chama alitakiwa na Sven Vandenbroeck katika klabu hiyo yake mpya pale nchini Morocco, na ndiyo kitu ambacho kimefanya Simba kurelease hizi picha za Clatous Chama akiweza kusaini mkataba. Ukitizama kwa umakini picha hizo sio ambazo zimepigwa jana, sio picha za juzi wala jana. Kwa sababu gani? Ni kutokana na taarifa hizi kwamba Sven anamtaka Chama, ndo picha hizi zikaweza kuwa released hivi sasa. Kama tunavyojua, Chama Clatous yuko pale nchini Zambia kwa ajili ya mapumziko ambayo amepatiwa kutokana na ligi kuu soka Tanzania bara kuweza kusimama kwa mwezi mmoja, lakini pia timu iko kule Zanzibar kwa ajili ya Kombe la Mapinduzi, lakini kuna baadhi ya nyota wameweza kupatiwa likizo, na ukithibitisha hilo nafikiri utakubaliana na mimi sasa hizi picha hazijapigwa hivi karibuni, bali ni picha ambazo zimepigwa siku nyingi, bali zimekuja kuachiwa siku ya jana, na akipost ofisa habari wa Simba Haji Sunday Manara na kuandika, kuna watu wanaulizia mbona hakuna picha za Chama Clatous kuweza kusaini kandarasi mpya, basi ndo wakaweza kuzirelease picha hizo kupitia ukurasa wake wa Instagram, na ni picha ambazo hata kwenye klabu ya soka ya Simba ukurasa rasmi za Simba hazijaweza kupostiwa ili hali ni kitu ambacho kiliweza kujiri na kinamhusu Chama Clatous pamoja na klabu ya soka ya Simba kuweza kuingia katika mkataba. So far ikawa hivyo kwa sababu ya tetesi hizo kwamba Sven Vandenbroeck alikuwa anataka kumvuta Chama kuweza kwenda katika klabu hiyo mpya ambayo amehamia ya AS Rabat ya pale nchini Morocco, na kitu ambacho kikaonekana kwamba ni taarifa ni kwamba kwa nini Chama kama amesaini kandarasi mpya haijaonekana mkataba wake, haijaonekana akidondoka saini hiyo kama ilivyokuwa kawaida. Hassan Dilunga HD wakati anaongeza kandarasi msimu wakati unamalizika, ilionekana akiwa mezani na kusaini. Hata hivyo wachezaji wapya wote ambao wanasaini katika kikosi cha Simba wanaonekana, kwa nini Chama hakuonekana? Kwa hiyo ikawa ni sababu hizo, lakini rest assured kwamba hizi picha hazijapigwa leo. Angalia hair cut ama hairstyle ambayo Clatous ameweza kuinyoa hapa kwenye hizi picha, itakuonesha ni picha ambayo ni ya zamani kidogo kutokana na jinsi ambavyo amenyoa hivi karibuni, na hapo utaona nywele ni ndogo, lakini pia akiweka way kwa upande wa kushoto mwa kichwa chake. Kwa hiyo hizo ni dalili za kuonesha kwamba hizi picha hazijapigwa hivi karibuni, bali ni picha za siku nyingi kidogo na zimekuja kuwa released kutokana na taarifa na tetesi hizi ambazo zilianza baada ya Sven Vandenbroeck kuweza kusaini kandarasi ya AS Rabat kule nchini Morocco. So far tuachane na swala hili, lakini tutizame pia swala lingine ambalo linagonga vichwa vya habari. Kama tunavyofahamu, swala la Sven Vandenbroeck na klabu ya soka ya Simba ilielezwa kwamba viongozi wa Simba na Sven wamefikia makubaliano kutokana na taarifa kwamba Sven Vandenbroeck anataka kuwa karibu zaidi na familia yake. Taarifa ile ilivyotolewa, wengi walidhani kwamba Sven Vandenbroeck atarejea kwao nchini Ubelgiji kwa ajili ya kuendelea kuitunza familia yake, na wengine wakahisi kwamba pengine ataacha ukocha ama atatafuta timu kwa Ubelgiji ama atapumzika kwa kipindi kifupi kufundisha na vitu vingine kama hivyo, jambo ambalo halijatokea, kwani Sven Vandenbroeck amepata timu baada ya tu muda mchache tu baada ya kuacha kazi katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Hiyo ikaleta ukakasi, na kitu kingine ambacho kimeleta ukakasi ni jibu la Mohamed Dewji ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi na mwekezaji wa klabu hiyo, akijibu post ya mwandishi Shaffih Dauda katika ukurasa wa Instagram. Kwenye post ya Shafi alieleza kwamba inaelezwa kuna sababu kuu mbili zinazotajwa kuchangia kwa kiasi kikubwa Kocha Sven kufikia makubaliano ya kusitisha mkataba na Simba ikiwa ni matokeo mabovu ya mtoto wake shuleni na ofa nono aliyotangaziwa na klabu moja ya soka nchini Morocco. Lakini Mo alijibu posti ya Shaffih Dauda na kuandika kwamba ofa Simba Sports Club haiwezi kushindwa, issue ni proximity ya familia. Hayo yalikuwa ni maelezo ya Mohamed Dewji. Sasa ukitizama kiuhalisia, haya mambo mawili yote yameweza kuwa ni ya kweli. Kwanza, ofa ya nchini Morocco ni kweli kwa sababu Sven ameweza kusaini katika suala la nini, wameweza kusaini katika klabu hiyo ya nchini Morocco ya AS Rabat. Lakini jambo la pili, issue ya proximity ya familia ambayo Mohamed Dewji ameweza kuieleza hapo, pia na yenyewe ina ukweli, sio kwamba Mo amedanganya hapo kwenye comment ambayo ameweza kuitoa. Kwa sababu gani? Kama tunavyojua, Sven ametaka kuwa karibu na familia yake. Sasa watu wanajiuliza, Morocco familia yake iko nchini Ubelgiji, Morocco na Ubelgiji ni wapi na wapi? Mbona kama ni stories za uongo? Ni kweli Morocco na Ubelgiji kuna ukaribu, na kama tunavyojua jiografia, nchi ya Morocco ndiyo boda la kuweza kutinga katika bara la Ulaya. Ndio maana wachezaji wengi wa Morocco wanapata dili za kucheza Ulaya, Spain, sehemu nyingine zozote, Ufaransa na sehemu nyingine. Kwa sababu gani? Morocco ndiyo boda la kuweza kutimkia huko barani Ulaya. Kwa hivyo basi kutoka Morocco mpaka kwenda nchini Ubelgiji ni safari ya takribani masaa 2 tu, na Sven anaweza kutua katika nchi ya Ubelgiji. Hiyo ni imemwezesha ama kuna urahisi wa namna moja ama nyingine kwa Sven kuwa karibu na familia yake, tofauti na huku Tanzania mpaka kufika Ubelgiji ni safari ndefu kidogo ukilinganisha na Morocco. Kwa hivyo inawezekana mambo yote mawili ambayo yamesemwa kwamba dili nono kutokea nchini Morocco ni kweli, au AS Rabat ni mabingwa, wameshawahi kuchukua kombe la bara la Afrika, yani CAF Champions League, lakini pia ni moja kati ya klabu kubwa sana pale nchini Morocco, na wamedouble mshahara ambao Sven alikuwa anauchukua, kwa sababu Sven alikuwa akilipwa zaidi ya milioni 21 za Kitanzania na hivi sasa anakwenda kupokea zaidi ya milioni 45 kwa mwezi katika klabu hiyo ya Rabat ya pale nchini Morocco. Kwa hiyo unaweza kuona mambo yote mawili yalikuwa sahihi kwamba ofa nono kutokea nchini Morocco ya kudouble mshahara wake ni ofa nono hiyo, hamna mtu anaweza kukataa. Lakini pia namba mbili, kuwa karibu na familia yake, kwa sababu Morocco na nchini Ubelgiji ni safari ya muda mfupi na anaweza kuwa karibu na watoto wake ambao wamesemekana hawafanyi vizuri shuleni, pengine kutokana na sababu za baba kuwa mbali na changamoto nyingine kama hizo. Kwa hivyo comment hiyo wakati Mohamed anaijibu pengine ilikuwa imebased kwenye proximity hiyo ya familia ya Sven Vandenbroeck kama alivyoweza kueleza, lakini pia kwa upande wa Shaffih Dauda kama mwandishi wa habari alichokieleza na chenyewe kimekuja kutokea kwa 100%. Kwa hiyo tunasema ni win-win situation kwa upande waliotoa habari, lakini pia kwa upande wa aliyejibu taarifa hizo. Nipe komenti yako, unazungumziaje swala la Chama Clatous kuweza kuongeza mkataba katika klabu ya soka ya Simba, lakini pia issue ya Sven kupata timu Morocco?
Na hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.